Janga la Corona limeathiri pakubwa afya ya akili ya Wakenya wengi ambao baadhi wamepoteza nafasi zao za ajira na wengine hata wamepoteza wapendwa wao. Na machaguo bila shaka ni machache sana, hasa ikizingatiwa kwamba hali katika hospitali ya Mathare ni ya kusikitisha mno, kama anavyoripoti sasa Kaltun Jama.
Kenya inashikilia nafasi ya 5 linapokuja suala la matatizo ya akili na msongo wa mawazo barani Afrika. Wanasaikolojia wanasema hali hii inatokana na Wakenya wengi kutojua viashiria vya matatizo ya akili.
The result of this ignorance is that right from the top to the bottom, there have been a lot of missteps. At the top, when people are making policy, historically, even health policy has had very little by way of mental health contribution.
Kituo kikuu kinachopaswa kuwasaidia Wakenya kutatua matatizo yao ya akili kwa njia za tiba na ushauri hakiangaliki.
The beacon of neglect of mental health in this country has been Mathare Hospital. The structure was built in the 20s and has remained as was built in the 20s, with a few additions in the 70s until today. It's a place where, I mean, if you're admitted as a patient, you would be right to feel like you're being jailed.
Hata hivyo, kuna habari njema. Hospitali ya Mathare inatarajiwa kupata sura mpya.
So within the first 3 to 6 months, you'll see improvements in the care of patients. You'll see some improvement in the aesthetics of the hospital, where when you go in, it should feel like a place where people come for care rather than to be imprisoned.